Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na dodosa baadhi ya mambo katika mada yetu, tuhuma za masuni dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuhuma mbaya. Hii tuhuma ya kwanza ni kwamba Ahlusunna Waljamaa wanaitakidi na kuamini kwamba Mtume alikuwa anakaa uchi, kwa maana ya kwamba mapaja yake yakiwa wazi, hajajifunika. Tunasema hayo kwa ushahidi ufuatao ambao umepokewa katika hadithi ya Sahihu al-Muslim ya al-Imam Muslim bin Hajjaj an-Nisaburi al-Farisi al-Majusi al-Irani. Muslim bin Hajjaj ni mwandishi mashuhuri wa kitabu cha Sahihu Muslim ambaye anaaminiwa sana na Ahlusunna wal Jamaa, naye ni mwanachuoni kutoka katika nchi ya Iran, katika mji wa Nisaburi, ingawaje Wafarisi wenyewe wanaita Nishabur. Naam, hadithi inasema kama ifuatavyo. An Aishata qalat, imepokelewa kutoka kwa Bibi Aisha anasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama muttaji'an fi baiti, alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelala kwenye nyumba yangu, kashifan an fakhidhaihi, akiwa ameacha wazi mapaja yake. Fastadhana Abu Bakrin, akaomba idhini Abu Bakari, faadhina lahu, akampa ruhusa. Mtume akampa Abu Bakari ruhusa ya kuingia ndani ya wapi? Ndani ya nyumba hiyo ya Bibi Aisha. Wa huwa ala tilka alhali, na Bwana Mtume akiwa katika hali hiyo, kwa maana amelala na ameacha mapaja yake uchi, ameacha wazi. Thumma stadhana Umaru faadhina lahu, kisha akaja Umaru akaomba ruhusa na Mtume pia akamruhusu. Wa huwa kadhalika, na Bwana Mtume akaendelea hivyo hivyo kulala huku akiwa ameacha mapaja yake wazi, kwa maana yuko uchi. Thumma stadhana Uthmanu, kisha akaomba idhini Uthman. Fajalasa Rasulullah, Bwana Mtume hapo akakaa, si alikuwa kalala hapo, Mtume akakaa. Wasawa thiyabahu, akaweka vizuri nguo zake. Yaani wakati Abu Bakari anaingia, Mtume alikuwa kalala na ilikuwa kaacha mapaja yake wazi. Alipoingia Umari, Mtume alikuwa kalala na ameacha mapaja yake wazi. Alipoingia Uthmani tu, Mtume akanyenyuka na akaweka nguo sawa. Qalat Aisha, Aisha akasema, faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dakhala Abu Bakrin, aliingia Abu Bakari, falam tahtamma lahu, hukumtilia umuhimu kabisa, umelala kama vile hakuna mgeni aliyeingia. Wala li Umara, wala Umari pia vile vile alipoingia haukuwa ni mtu ambaye kama unaona kuna mgeni kaingia. Thumma dakhala Uthmanu, kisha alipoingia Uthman, fajalasta, ukakaa ukaketi, wasawaita thiyabaka, ukaweka vizuri nguo zako.